Taarifa za ndani kabisa zinadai kuwa Simba hadi sasa iko kwenye target kali ya kunasa huduma ya kocha mmoja kati ya hawa wawili. Ikumbukwe kuwa Simba baada ya kuachana na kocha wake Roberto Oliveira Robertinho, timu iko chini ya kocha wa magolikipa mwenye leseni inayoruhusu kuwa kocha mkuu wa timu, lakini pia kwa msaada wa karibu na kocha wa vijana Suleimani Matola. Katika mechi yao ya kwanza dhidi ya Namungo, kumeonekana umuhimu wa lazima kwa Simba kutafuta kocha mkuu haraka iwezekanavyo kabla ya mechi za kimataifa wiki ya mwisho ya mwezi huu. Hadi sasa kuna majina mawili yanayotajwa kwa ukaribu zaidi. Kuna la aliyekuwa kocha wa Young Africans na sasa ni kocha wa FAR Rabat ya Morocco, Bwana Nasreddine Nabi Profesa, lakini pia liko jina la aliyekuwa kocha mkuu wa USM Alger ya Algeria, kocha mzoefu Abdelhak Benchikha. Hapa kuna Mtunisia Nasreddine Nabi na pale kuna Mwalgeria Abdelhak Benchikha. Je, yupi atakuwa ni kocha bora zaidi kwa Simba? Hapa nitajibu swali, Simba wanatakiwa kuipambania saini ya kocha yupi? Kumbuka hapa tunachopima ni uwezo wa kimbinu, uzoefu na intelijensia ya kocha husika. Kumbuka binafsi napenda maoni, napenda kusoma comments za watu. Baada ya uchambuzi hakikisha unashusha comment yako, uliza kitu nami nitakujibu. Kama ni mgeni hapa hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kura Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Je, wajua kama SoccerData tumekuja na ofa ya hadi 50%? Twende hivi. Je, unahitaji biashara yako kuwafikia zaidi ya watu milioni 13? Kama jibu ni ndio, basi hii ni fursa adhimu kwako.
Adhimu kwako.
Kuelekea sikukuu za Krismas na mwaka mpya, tangaza biashara yako na SoccerData kwa punguzo la hadi 50%. Niseme nisiseme? Tangazo lako litatengenezewa video bure, mention bure, bila kusahau taksi za kutosha. Cha kuzingatia hapa ni biashara yako itatangazwa kwa kila uchambuzi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie au tucheki WhatsApp kwa simu namba 0710 679 388.
Narudia
0710 679 388. SoccerData tunasema tangaza nasi uuze zaidi. Wote mnakaribishwa. Tangaza nasi uuze zaidi. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Nasreddine Nabi.
Moja kati ya makocha walioacha alama nzito kwa Tanzania basi ni Nabi. Huyu hadi wakamuita profesa. Mafanikio yake makubwa akiwa na klabu ya wananchi ndiyo yanamuingiza kwenye hii tetesi. Huyu ndiye aliyefufua Yanga kutoka kule ilikokuwa, kutoka kwenye ukame wa mataji hadi kwenye utajiri wa kusaza. Nabi hadi anaondoka nchini tayari alikwisha beba mataji almost 6, ligi kuu mara 2, Azam Sports Federation Cup mara 2 na ngao ya jamii mara 2. Ukiachana na mafanikio yake akiwa na Yanga, kwingine kote alikopita alikuwa ni kocha wa mechi kadhaa. Hakuna mafanikio makubwa kuyazidi haya aliyoyapata Yanga. Kwa sasa FAR Rabat inafanya vizuri. Mechi 13 alizozisimamia kama kocha, ameshinda mechi 7, ametoa sare mechi 2 na kufungwa mechi 4. Nabi ni moja kati ya makocha wanaosifika zaidi kwa uvumilivu. Ni kocha anayejua kuishi na wachezaji wake kama ambavyo baba anaishi na watoto wake. Katika hili bila kupepesa macho ni moja kati ya silaha yake kubwa kiufundi. Hii ndiyo silaha iliyoleta umoja na kiu ya kupambana katika kikosi chake, na ndiyo maana hata alipokuwa Yanga timu yake ilikuwa inafosi goli hata kama zimesalia sekunde 4. Kiufupi, Nabi ni kocha aliye flexible, anabadilika kutokana na upepo ulivyo. Kwa mfano, katika msimu wake wa kwanza hadi anabeba ndoo, kikosi chake kilitegemea zaidi maeneo ya pembeni mwa uwanja kwa kuwatumia mawinga na mabeki wake wa pembeni kushambulia. Msingi mkubwa wa Yanga ya Nabi katika msimu ule ilikuwa ni mipira ya krosi, huku mshambuliaji wake alitakiwa kuwa vizuri kucheza mipira ya hewani kwa kichwa. Msimu wa pili upepo ulibadilika, akaamua kutawala zaidi dimba, mawinga aliwatumia mara chache. Yanga ya msimu wa mwisho wa Nabi ilipiga pasi kibao, ilipata Magoli mengi kwa pasi za kutokea katikati kuliko pembeni. Nabi akabadilika kabisa. Katika mabadiliko hayo kwenye michuano ya kimataifa kwa mechi za kuanzia robo fainali, Yanga ilionekana kuwa vizuri zaidi kwenye vipindi vya mpito. Timu yake ilikuwa hatari kwa mashambulizi ya kushtukiza. Hapa ndipo ubora wa Yanga ulizidi kutishia kuanzia ndani ya nchi na hata kimataifa. Yanga ikawa bora ikiwa na mpira na hata bila mpira.
Abdelhak Benchikha.
Ukizungumzia legend wa Algeria, miamba ya soka, kocha fundi mwenye jina kubwa, basi huwezi acha kumtaja aliyekuwa kocha wa USM Alger Bwana Abdelhak Benchikha. Katika rekodi zake za ukocha, Benchikha amezifundisha timu 22 zikiwemo timu za taifa za Algeria chini ya miaka 17, chini ya miaka 23 na hata timu ya wakubwa. Lakini pia amewahi kuifundisha timu ya zamani ya Nixon Kibabage na Simon Msuva, Difaa Hassan El Jadid, bila kusahau Ittihad Tanger, RS Berkane, ES Setif, Raja Club Athletics, MC Alger, Club Africain, CR Belouizdad na nyingine kibao. Nikimuita Benchikha ni mwamba, ujue na maanisha mwamba kweli kweli. Katika keria yake ya ukocha amesimamia mechi 428, ameshinda mechi 151, ametoa sare mechi 119 na amepoteza mechi 158. Performance yake kubwa na iliyotukuka ni pale alipokuwa na Ittihad Tanger, bila kusahau Difaa El Jadid zote za Morocco. Akiwa na USM Alger mwaka huu atakumbukwa kwa kubeba ndoo ya shirikisho Afrika fainali akiifunga Yanga kwa matokeo ya 2-2, goli la ugenini likimpa ndoo. Usije ukasahau atakumbukwa pia kwa kubeba African Super Cup kwa kumbandua Al Ahly ya Misri goli 1-0. Kiufundi Benchikha ni moja kati ya makocha wa kimkakati zaidi. Ni kocha anayetaka usalama wake kwanza kabla ya kutafuta matokeo. Katika mbinu zake mama, Benchikha ni muumini wa work rate kubwa, anataka timu ichangamke ikiwa na mpira na hata bila mpira. Anapenda mchanganyiko wa wachezaji, lakini ni mpenzi zaidi ya wachezaji wagumu, wale wenye mapafu ya mbweha wanaojituma bila kuchoka wala kukata tamaa. Aina ya kocha kama huyu siku zote ni kocha anayefanya kila kitu kwa sababu maalum. Ni kocha anayetaka nidhamu ya kiufundi kila wakati. Ni kocha anayeishi kimkakati. Huyu anahitaji kunyooka kwa kila kitu, kuanzia kwenye kikosi chake hadi kwa uongozi wa klabu. Ni kocha ambaye hataki longolongo nyingi. Yupo tayari kuiacha timu muda wowote endapo kama kutakuwa na vitu nje ya makubaliano. Kiufupi, mwamba kanyooka sana.
Je, kati ya Nabi na Benchikha ni nani anafiti zaidi Simba?
Msimamo wa ligi nchini Morocco unamuonyesha Nabi Nasreddine akiwa kileleni, nafasi yake ya kwanza akiwa na alama zake 17 sawa na RS Berkane, bila kusahau Raja Club Athletics. Wote hao wamecheza mechi 9 kila mmoja. Wydad wako nafasi ya 7 wakiwa na alama zao 13 baada ya kucheza mechi 6. Kwa sasa hali ya Nabi pale Morocco sio nzuri sana. Kumbuka tayari ameshatolewa katika michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye ligi bado hajapata mwendelezo wa kimatokeo. Wengi wanamlalamikia kuchelewa kwake kufanya mabadiliko pindi mambo yanapoanza kuonekana kwenda mlama. Presha kwake inazidi kuongezeka huku mashabiki wakiwa na shauku kubwa ya kubeba tena kombe la ligi msimu huu ili msimu ujao washiriki kimataifa. Je, huyu ni kocha sahihi kwa Simba? Ukikitazama kikosi cha Simba vizuri utabaini kuwa kina wachezaji wazuri. Shida ni viwango vyao kutokuwa vikubwa kwa kulinganisha mchezaji mmoja na mwingine, kitu ambacho kwa Nabi ni rahisi sana. Alifanya hivyo akiwa na Yanga kiasi cha kuruhusu squad rotation. Roberto hakuwa anafanya squad rotation, maana yake alifeli kwenye viwango vya wachezaji wake, alifeli kuhakikisha vinakuwa juu muda wote. Nabi ni mzuri kubaini upande wa pili wa mchezaji. Ni rahisi kujua Fabrice Ngoma mbali na kiungo wa ulinzi anaweza kucheza tena wapi na akaleta matunda makubwa. Nabi ni kocha mzuri, anajua kufanya kazi chini ya presha kubwa, ni mzuri kulinda imani yake. Akimwamini mchezaji basi atampa nafasi, haijalishi ni katika mechi gani, naye ana misimamo yake. All in all, hawezi kutua Tanzania, hawezi kuifundisha Simba, mazingira bado ni magumu kwa yeye kurudi tena Tanzania. Sio kwamba FAR Rabat hawawezi ruhusu, lakini kocha kama kocha naye lazima alinde heshima yake aliyoiacha nchini. Kurudi kwake ni sawa na mwanamke aliyefiwa na mumewe kuolewa siku chache baada ya mazishi ya mumewe. Kiufupi, Muoaji ataanza kuonekana kama alihusika kwenye kifo cha mumewe.
Je, vipi kuhusu Abdelhak Benchikha?
Ukisikia ubavu ni kumleta kocha kalba ya Benchikha. Huyu ni kocha mkubwa sana. Nikisema mkubwa namaanisha mkubwa kweli kweli. Simba wakifanikiwa kumleta huyu itakuwa ni bonge la usajili. Kuna raha ya kuwa na makocha wakubwa kutoka kanda ya kaskazini. Hawa wataleta uzoefu wa kimbinu na jinsi ya kudiri na timu kubwa kama Al Ahly. Ujio wake huenda ukavunja ule mwiko wa Simba kutinga nusu fainali klabu bingwa Afrika. Timu za nusu fainali ni zile zile alizocheza nazo kila siku. Ile presha ya kimbinu anaijua kuliko kawaida. Mwanzoni mwa msimu huu akiwa na USM Alger aliwakanda Al Ahly goli 1-0. Mechi yake ya mwisho akiwa na USM Alger aliwafunga CR Belouizdad goli 2-1. Kiufupi, Simba wakifanikiwa kumpata huyu basi watakuwa wamepata kocha mzuri, kocha wa kimkakati, kocha wa kuifikisha mbali timu kimataifa. Kwa leo acha niishie hapa, nasubiri komenti yako, niambie hapa kuna Nabi Nasreddine na pale kuna Abdelhak Benchikha. Ungekuwa wewe ndio CEO wa Simba ungeenda na nani? Hakikisha una subscribe kwa madini yaliyoenda shule. Hadi wakati mwingine, kwa heri.